Baada ya shukurani. Unajua kwa nini unafeli kila siku mambo muhimu yanakushinda? Naongea na wewe, unasikia? Hebu shika sikio kama unalo. Kila siku mambo yako muhimu yanakushinda, yaani unajikuta uko mahali pagumu. Nataka katika furaha hii nikufundishe namna ya kutoka. Kwa mfano, naanza na chakula. Kila mara chakula kinakukatikia, unaingia kwenye madeni. Naongea na wewe. Unajua hujaweza kufikia gari kama una njaa. Hujaweza kufikia kujenga nyumba kama bado ndani una shida ya sukari. Lazima uwe umedhibiti mwendo wa sukari. Huwezi kufikia kulipa karo ya mtoto wa shule kama wewe mwenyewe nguo zako zinakushinda za ndani. Inaitwa nguo za ndani ni muhimu sana. Ni muhimu sana unapoona kwamba shule ina umuhimu kuliko nguo zako za ndani. Nguo zako za ndani lazima umudu kununua. Na lazima umudu kuchana nywele zako na mafuta yako. Lazima umudu. Ikiwa unaenda kila siku unaingia mahali pagumu kwa mambo yako ya muhimu, hutaweza kutembea hata siku moja. Wangapi wananielewa? Kila siku au kila mara au kila mwisho wa mwezi, kama unafanya kazi unajikuta uko ndani ya madeni, ujue kwamba unarudi wapi? Unaelekea nyuma. Kila mwisho wa mwezi au ukianza kazi unataka kulipa, inaitwaje ile advance? Sijui kama unanielewa. Kama humudu kusubiri mshahara, wewe ujue unaelekea wapi. Mwezi wa kwanza au mwezi wa pili wa kuanza kazi, lazima uanze kuiambia akili yako, nataka mapato yangu yaendane na nini? Na matumizi yangu. Kila mwisho wa biashara uhakikishe unaona hela zako
Zote.
Usipoona hela zako au usipoona biashara yako na hela uliyoweka, tambua ya kwamba unaelekea unaenda nyuma, sio mbele.
nyuma,
Ukitaka kuvunja huo ukuta, lazima unisikilize kwa makini. Kuna shida kwanza katika kupata kazi, huwa hatuna shukurani. Hatuna shukurani kwa Mungu. Katika kupata hata nguo za ndani hatuna nini? Shukurani. Sasa Biblia inasema kwamba asiyeshukuru kwa kidogo, hata kikubwa akipewa hawezi.
Amina.
Msingi wa mtu unaanza chini.
Amina.
Usifikiri ukiwa mbaya kwa 500 utakwenda kuwa mzuri kwa 10,000.
Kweli.
Usifikiri ukiwa mchoyo kwa 1,000, usifikiri kwamba ukipewa 100,000 utakuwa vizuri, utakuwa mbaya zaidi. Watu wote ambao wamekuwa wazuri wakati wana vingi hawawezi kuelewa kwamba Mungu anaanza chini, humuinua mnyonge mavumbini, mavumbini kwenda kwenye sakafu, kwenye taili. Shida ya watu wanasema wanataka kufanikiwa sana, lakini wanafeli, wanajikuta hawana chochote. Msingi wa kukaa na Mungu sio maombi sana, shukurani.
Hamjaelewa shukurani. Biblia inasema kwamba shukuru kwa kila jambo. Watu wengi si rahisi kushukuru matatizo, ni wanalia sana, na si rahisi ushukuru kwamba unamdai fulani hajakulipa hela. Si rahisi kwenda kwa Mungu kushukuru. Ni kweli sio kweli? Sana sana utakuja na matatizo hapo na malalamiko. Ninachotaka kukwambia, Yesu huyu kuna kitu anahitaji kwako. Kwanza leo kama kuna wageni waliorudi hata mmoja, hebu asimame. Kama kuna mtu alikuja Jumapili na leo amekuja, ana hamu ya kuonana na Yesu. Alikuja Jumapili na ni mara yake ya kwanza, kama yupo asimame. Ni mara yake ya kwanza. Unaona? Unaona? Angalia kazi iliyofanyika. Unaona? Angalia, yaani nawashangaa watu. Nawashangaa. Hebu mwambie mwenzako, wewe ni mgonjwa. Katika ugonjwa wako mshukuru Mungu. Keti, Mungu atakutana na nyinyi. Keti, Mungu atakutana na nyinyi. Nataka niwaambie, shida ya mwanadamu hajui kwa nini anarudi nyuma kila siku. Mambo muhimu yanamshinda. Ukiona mtu amefilisika, kuna mambo yalianza kumshinda. Narudia tena, ukiona mtu amerudi chini, kuna mambo yalianza kumshinda mapema. Shukrani, shukrani. Huwezi kutoka pale bila kumshukuru aliyekufikisha hapo. Punga mkono wako. Ni kweli sio kweli? Huwezi kutoka. Hayo madeni ulionayo usiposhukuru utaenda nayo mpaka ukome. Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Magonjwa, Ayubu wakati anapata shida anasema jina la Bwana Alikuwa na laani?
Libarikiwe. Hapana.
Hebu naomba unayeangalia mwambie, sema jina la Bwana libarikiwe. Jifunze kusema, mwambie jifunze. Jifunze kusema hata kama haiendi. Mwambie huo ugonjwa, mwasema jina la Bwana libarikiwe. Mwambie unakopita, sema kwa nguvu jina la Bwana libarikiwe. Mwambie hayo matatizo ulionayo, jifunze kusema jina la Bwana libarikiwe. Mwambie na hiyo pesa ulionayo, jifunze kusema jina la Bwana libarikiwe. Unayoyaona, jifunze kusema jina la Bwana libarikiwe. Helikopta pekee au majeshi ya uokozi kuja kumwokoa mtu yanapita kwenye shukurani. Hamjanielewa jamani? Kuna watu hawajanielewa bado. Kuna watu hawajanielewa bado. Shukuru Mungu. Unajua kuna wengi wamekuja na makaratasi ya kuua, wamemletea majina ya kuua. Au wawi mtu unatakiwa ushukuru. Alafu ndiyo Yesu anashughulika kwa njia ya tofauti ambayo hujaijua wewe. Huwezi kwenda jela ukawa unalaumu nani amenileta. Oh, watu walinileta. Mimi nilipojifunza kushukuru ndio nikaanza kuona milango inaanza. Lakini nilikuwa nikiona, naona huyu picha ya mtu aliyenipeleka jela, na laumu sana na maneno wanayoniletea pale jela. Wanaokuja jela wananikatisha tamaa, wananiambia yani wewe utakufa, yani ulikuwa umefanya nini? Yani watu wakubwa kwetu wanakuja wananiuliza ulikuwa umefanya nini? Nimefanya nini? Hamna. Hawawezi kujua, ni mapito tu. Uliyekaa naye ana mapito makubwa, mwambie mshukuru Mungu.
Usipoangalia utafia kwenye jaribu, na wengi wamekufa kwenye majaribu. Lazima ushukuru Mungu. Kwa nini Mungu anakupa watoto? Wanakuwa sio riziki? Kwa sababu hujamshukuru Mungu. Ukiona kuna shida, mshukuru Mungu, sema asante kwa sababu haya mapito uliyoyaona na unayaona, ninakushukuru wewe, sina wa kumtumainia, ni wewe na kushukuru. Sasa watu wanahama kwenye topic, wanahamia kwa wanadamu. Huyu ndiye amesababisha, huyu ndiye amefanya nini, huyu ndiye. Nataka nikuulize, Yesu hakumlaumu Yuda wala hakulaumu waliompiga nyundo. Ayubu hakulaumu kwamba mambo yameharibika. Kila dakika jina la Bwana, na ndio ilisababisha mpaka akatoka kwenye matatizo. Biblia inasema kwamba utukufu wa nyumba ile. Mbona msemi kwa sauti? Kila wakati nasema chakachua jaribu litoe nini? Litoe muujiza. Angalia, ngoja nikwambie. Angalia watumishi wa Mungu, kila jaribu alilopitia mtumishi wa Mungu lilimpandisha. Lakini wewe umepitia hili na lingine linakuja, hakuna hata moja limekuachia hata kipande ya majani. Hakikisha ukiona unakosa nguo za ndani. Unajua naongea kitu ambacho si rahisi jamani, nguo za ndani si rahisi. Lakini hapa inawezekana kuna mtu anapitia nguo za ndani ameshindwa kununua, na akinunua ni mkopo, anaenda anakopesha kabisa dukani, nikopeshe nguo za ndani, mimi nitalipa baada ya wiki, na ikifika siku hiyo anakopesha kwa mwingine. Ukiona unakopa unga, mchele, chumvi, kitunguu, nyanya, naomba uweke mzigo chini uliokopa. Nenda kamwambie Mungu nimekosa namna gani. Naongea vitu vikubwa sana, sijui kama mnanielewa. Ukiona unakopa nyanya, kitunguu, unga, chumvi, maji unakopa, na sufuria ya kupika unakopa, simama kabisa, weka hivyo vitu ulivyokopa chini, naomba uende uiname ukutani. Ninakuambia kuwa busy na kitu ninachozungumza ndicho kilichokufikisha hapo ulipo. Ukiona hali imekuwa ngumu, unakopa nguo ya kushona, kitenge umekopa, fundi umekopa, mafuta umekopa ya kupaka, viatu umekopa. Wewe ni lini nitakwambia utajenga nyumba? Naomba niongee na wewe. Ni lini hiyo? Hapo nyumba iko mbali, hata tukiomba iko mbali. Wangapi wananielewa? Hata nikisema Mungu akubariki kutoka mashambani na mijini, yaani hapo naongea na mtu ambaye hajaweza kuelewa ni kwa nini anaelekea nyuma. Na ndio watu wengi hapa wanajikuta wameingia mjini Arusha, wanafungasha wanaelekea Singida au wanaelekea Bokomo. Ili uweze kumudu kukaa, lazima uwe na nguo za ndani. Ikiwa unampeleka mtoto shule, ada kila mwisho wa term, wewe ndio uko milangoni kwa watu unakopa. Hamna siku Ulijipanga kwamba safari hii lazima niweke 500 500 500 kwa sababu ya shule, hutafaulu, hutakaa ufaulu. Ikiwa kila mwisho wa temu au mwisho wa mwaka wewe unakopa tu, jiandae kuwa maskini. Wangapi hawataki kuwa maskini? Lazima upambane, utoe 5,000 ya nguo ya ndani dukani. Ukitaka kutoka na ganda hilo ambalo ulitaki, lazima uanze kushukuru, umwambie Mungu asante kwa sababu wewe ni Mungu. Mwambie mwenzako, Mungu ashukuriwi kwa mazuri tu. Umezoea kila kushukuru tu kwa mazuri na mabaya pia. Na ndio maana watu wanakuja kanisani hata wana msiba wanasema wanamshukuru Mungu. Hawajajua, hamjajuaga kwa nini inakuwa hivyo. Ili kwamba ukimshukuru Mungu pale anafanya muujiza. Hakuna muujiza wa kuzuia matatizo bila shukurani. Hakuna muujiza wa kuzuia matatizo bila. Wangapi wananielewa? Nafundisha kitu kikubwa sana. Umekosa kazi miaka yote, umekuwa mtu wa kunyanyaswa, shukuru Mungu ili Mungu afanye kitu. Na siri ya kushukuru, usiwaambie watu naenda kushukuru. Hapana, mwambie nisindikizeni, kuna kitu naenda kumwambia Mungu. Na akikataa mwambie ni kwa nini huwa tunakwenda kushukuru mtu akiwa na nini? Na msiba. Nisindikizeni. Huu msiba wa madeni, lakini usimwambie mtu huu msiba wa madeni dawa yake ni shukurani. Na unafanya kitu kana kwamba una mabilioni. Hata kama una 100,000 unaitoa, unasema hii inamshukuru Mungu. Paulo na Sila walipokuwa gerezani, walivyotaka kutoka hawakulaumu. Maombi yao yalifunguka baada ya kushukuru. Makofi ni machache sana. Naongea na mtu ambaye ana shida kuliko chawa zilizoko kwenye kuku. Naongea na wewe. Sasa umezoea kuambiwa tunakuombea chawa zife. Shukuru Mungu kwa sababu hata wale chawa ni wa Mungu. Unaambiwa kabisa shukuru kwa kila jambo. Mume wake na Elizabeth, ndugu yake na Mariamu, yeye alikuwa ni kuhani, yuko madhabahuni kila siku anashukuru Mungu. Yeye ameshasahau na akasema, sisi mambo imekata, tumekata tamaa na huyu mama ameshakuwa mzee. Mzee. Akaambiwa mke wako atabeba mimba. Na sio ameambiwa atabeba mimba kwa njia ya Roho Mtakatifu kama Mariamu. Ameambiwa atabeba mimba kawaida na watu wote wanavyobeba. Na wewe ndio mhusika. Kilicho nataka leo ufungue akili yako. Kilichosababisha Mungu amjibu Zakaria ni nini? Yeye husogeza kila siku sadaka madhabahuni. Yeye ni kuhani. Na siku anajibiwa alikuwa kanisani. Nikuulize swali, angekata tamaa awe anakaa lakini kawaida yake huenda kumshukuru Mungu. Alizungumza kwamba namshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa wazee. Asante Mungu kwa sababu najua sasa tumezeeka na hatuna mtoto. Katika ile shukurani ikachakachuliwa mtoto pale. Naongea na wewe. Kuna vitu vingine utavishukuru hapo hata hujaomba. Mungu anaona unastahili kupewa. Kuna watoto wanataka kusoma, wamekata tamaa, wamekaa humu ndani hata imani hawana. Kuna mtu hapa hana imani tena, Kuna mtu namlenga hapa. Kuna mtu namlenga hapa. Neno hili halijaja bure, kuna mtu namlenga. Ameomba, ameomba. Ana ameomba, ameomba. Zakaria ameomba na mke wake Elizabeth mpaka wamezeeka, hawakuhama madhabahu. Wameomba mpaka wamekata tamaa. Sasa imebaki asante Mungu kwa sababu umetupa uhai. Siku Yesu anakuja, anakuja na Yohana. Na Yohana anaingia kabla azaliwe kabla. Zakaria anaambiwa na Mungu, mke wako atabeba mimba. Akasema jambo hili linawezekana? Wewe shukurani zako ndizo zinazoleta matokeo. Nasema Zakaria alikuwa kuhani anasogeza sadaka mbele za nani? Wangapi wanasogezaga sadaka hapa? Wanaleta, wanakuja mbele hapa. Sasa leo wacha malalamiko, sema namshukuru Mungu. Unajua umepita mabonde. Kuna mtu alikuwa anaimba anasema sio rahisi, sio rahisi, sijui nini, sio rahisi, sijui tulikotoka. Sio rahisi ulikotoka, lakini mwisho wake tunashukuru. Sio rahisi uliponyanyaswa na una mangeu. Huo mwili ni wa kazi gani? Una mangeu ndio. Ha? Una maumivu. Unatakiwa uambie moyo jifunze kushukuru. Kuna watu hapo wanataka kutendewa, wameendelea, wameendelea, watendewi. Nataka nikwambie katika shukurani majibu makubwa ya moto yanatokea. Wacha niseme na wewe, wacha nizungumze na wewe. Shukurani ndio iliyobomoa, ndio iliyobomoa. Ye. Shukurani ndio iliyobomoa gereza la kina Paulo nasema. Shukurani ndio iliyobomoa gereza la Yusufu. Shukurani ndio iliyobomoa gereza lililoniweka mimi kwamba nashukuru. Watu wengi wamesota hapa kwamba kuna mahali unapita ni kwamba haushukuru. Ni nyekundu, ni nyeupe, sema asante Yesu. Wangapi wanasema asante Yesu? Kwa sauti sasa. Sauti. Sauti. Tena kwa yote uliyoyafanya kwako. Yawe mabaya yawe mazuri. Asante Yesu. Ya. Unataka kuvuka, usimwangalie adui. Vuka kwa shukrani. Unataka Mungu ateremke, hateremki katika kulalamika. Anateremka kwa kushukuru. Kuna mtu ana shida mpaka hawezi kupiga makofi. Ana shida, anaona kama leo watu. Sasa nikufundishe. Moyo uliochangamka ni dawa. Mshukuru Yesu. Mshukuru Yesu. Jambo lililofanyika hapa ni jambo la kihistoria. Ni jambo ambalo limeandikwa katika mikono ya Yesu. Tunashukuru kwa yote. Si kwamba ni rahisi tulikotoka. Ni pagumu. Lakini wote wanaokuja kuona hapa, wao wanaiona kwa ufupi. Hawajui kwamba tumetoka wapi. Hata ukisema umetoka nyumbani kule watu saba, mtu ndio haelewi. Ukimwambia Sikuwa navaa kiatu chenye nini nini hapa mbele, sijui kelekele. Ukimwambia mama alikuwa avai max refu, nikimwambia mama alikuwa na ulikuwa unaazima kwa nani? Kwa jirani? Si sana, lakini unaazima na unavaa na unapendeza. Hakuna mtu anaazima. Msingi wa kitu ambacho umekijenga unakijua wewe. Sasa msingi hauwezi kujengeka bila shukurani na masamaha. Lazima uwe na masamaha makubwa sana. Mtu anayetaka kwenda mbele lazima ujifunze masamaha na usahau. Hakuna mahali kwenye Biblia, Agano Jipya wala la Kale, imeandikwa kwamba Yesu analalamika misumari, Yesu analalamika viboko. Lakini wewe umechapwa moja tu, unaongea mpaka Dar es Salaam, mpaka Gongo la Mboto, unaongea mpaka kwa waziri mkuu Majaliwa Majaliwa. Hakuna mahali Paulo alisema, ni mara moja tu alisema nilikutana na Yesu nikapigwa kofi nikawa mzima, nikawa kipofu nikaja kuwa mzima. Jifunze kushukuru, jifunze kuufundisha moyo wako shukurani. Ni ngumu hapo, mnataka fanya fanya. Hata kwa kuchanganyikiwa maisha, simama mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Hata kwa kuwekwa ndani, Kristo anaweza akawekwa ndani akatoka analalamika mtaa wote, mimi ndio kanidhalilisha. Na Yesu je? Yesu je hakuwekwa ndani? Mbona hamsemi? Kwa sababu